Kulihakikishia taifa usalama wa chakula, inaiwezesha pia upatikanaji wa ajira na kipato, malighafi za viwanda, fedha za kigeni na kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini nami nawashukuru na kuwapongeza waandaaji wa maonesho haya ya 32 kitaifa. Maandalizi kwa kweli ni ya kiwango cha juu, tuwapongeze kwa makofi. Aidha, nawashukuru waheshimiwa mawaziri Hussein Bashe, waziri wa kilimo, Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa mifugo na uvuvi, wakuu wa mikoa Rosemary Senyamule wa hapa Dodoma, Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, viongozi na watumishi wa wizara zao, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi za umma na binafsi, washirika wetu wa maendeleo na wananchi wote wa kanda ya kati kwa kufika kwa wingi kushiriki katika maonesho na sherehe za Nane Nane 2025 kitaifa tunazofungua leo hapa Dodoma. Lakini sijaisahau kamati ya maandalizi. Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi wenzangu, maonesho haya yanaadhimishwa kitaifa katika kanda ya kati hapa katika jiji la Dodoma, lakini pia kama tulivyoambiwa yanaendelea katika kanda saba, makao makuu Mbeya, Morogoro, Tabora, Arusha, Lindi, Mwanza na Bariadi. Na lengo la maonyesho haya ni kutoa fursa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi, wadau wote wa kilimo biashara, wanaoshirika na wadau wengine kubadilishana mawazo na uzoefu, lakini pia kujifunza teknolojia za kisasa za kilimo, ufugaji na uvuvi, kupata fursa za masoko ambazo ni endelevu na zenye tija, lakini pia kusambaza matokeo ya tafiti na teknolojia bora. Ndugu zangu wa Tanzania, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zimekuwa muhimili muhimu katika kukuza uchumi wa taifa letu na kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa mfano, katika mwaka 2024 sekta hizi ziliendelea kuimarika na zinachangia zaidi ya robo katika pato la taifa. Sekta ndogo ya kilimo peke yake, kilimo cha mazao, inachangia asilimia 16.1 ya pato la taifa. Mifugo inachangia asilimia 6.2 na uvuvi inachangia asilimia 1.7. Lakini pia sekta hizi zimetoa ajira kwa wastani wa asilimia 61.4 ya idadi ya Watanzania wote na kuwezesha upatikanaji wa zaidi ya asilimia 60 ya malighafi za viwandani. Na hakika sekta hizi zimehakikishia nchi yetu kuwa na usalama wa chakula. Mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi yameendelea kuwa chanzo muhimu cha fedha za kigeni. Mwaka 2019-20 zilikuwa zinatupatia dola za Kimarekani bilioni 1.2 kwa mwaka. Kufikia mwaka 2023-24 sekta hizi zilitupatia bilioni 3.54. Na hakika mauzo haya ni matokeo ya jitihada za wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuongeza uzalishaji wa mazao ambayo yaliongezeka kutoka tani 17 milioni hadi tani milioni 22.8 mwaka 2023-24. Aidha, kitaifa Tanzania inajitosheleza kwa chakula ikiwa na uwiano wa kujitosheleza kwa chakula wa asilimia 128. Lakini vile vile nchi yetu inauza ziada nje na hasa mahindi, mchele na korosho katika nchi jirani zinapokuwa na uhaba wa chakula. Kwa niaba ya serikali nawapongeza sana wakulima wetu, wafugaji, wavuvi, wananchi wanaojihusisha na kilimo biashara, lakini pia wale wenye viwanda vya kuchakata mazao pamoja na wadau wengine wote wa kilimo kwa mafanikio haya na kwa kuendeleza sekta hii muhimu. Kwa uhakika ninyi mmekuwa ni fahari ya Tanzania. Naomba tena tuwapigie makofi. Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi wenzangu, umuhimu wa kilimo niliyoueleza na mafanikio ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida ameyaeleza kwa umahiri mkubwa, kwa kweli yanatokana na juhudi mbalimbali za wakulima, wafugaji, wavuvi, lakini pia jitihada mahususi za serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta hizi. Labda kwa ufupi, pamoja na kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezitaja, jitihada za dhati za serikali ni pamoja na kuongeza bajeti za wizara za kilimo, mifugo na uvuvi na sekta nyingine saidizi. Tumeambiwa kwamba katika bajeti ya 2025/26 Wizara ya Kilimo imetengewa shilingi trilioni 1.243 ikilinganishwa na shilingi bilioni 229.99 mwaka 2021/22. Vivyo hivyo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi nayo imetengewa shilingi bilioni 476.6 ikilinganishwa na shilingi bilioni 169.2 mwaka 2021/22. Lakini hatua nyingine mahususi zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuongeza upatikanaji wa ruzuku za pembejeo, kuimarisha upatikanaji wa mitaji na kuhimiza maendeleo ya ushirika, ikiwa ni pamoja na kuanzisha benki ya ushirika, lakini pia kuwezesha upatikanaji wa huduma za ugani na zana bora za kilimo, kujenga miundombinu ya kuhifadhi mazao na kutafuta masoko ya mazao na bidhaa za kilimo. Kwa upande wa mifugo na uvuvi, serikali pia kama nilivyosema iliongeza bajeti na ilielekeza bajeti hiyo kufanya tafiti kuhusu uzalishaji wa mbegu bora, udhibiti wa magonjwa ya mifugo, utambuzi wa mifugo, uzalishaji wa mbegu za malisho, ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhia mazao na masoko, lakini pia ukuzaji wa viumbe maji, uchumi wa buluu na miradi ya kuwezesha vijana, kuchimba malambo kwa ajili ya kunyweshea mifugo, kununua zana bora za uvuvi zikiwemo boti. Aidha, Mheshimiwa Rais mwenyewe alizindua kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa jitihada zote hizi ambazo zimeleta matokeo chanya katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na sekta saidizi kwa maendeleo ya kilimo kwa ujumla wake. Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi, zipo changamoto kuu zinazoathiri na kuchelewesha maendeleo ya sekta ya kilimo na mifugo hapa nchini. Changamoto hizo ni pamoja na kutozingatia kanuni za kilimo bora, lakini pia teknolojia duni na ukosefu wa mitaji, miundombinu isiyotosheleza mahitaji Na hasa ile ya umwagiliaji, kuhifadhi mazao, barabara za vijijini, umeme na kadhalika. Vile vile kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimepelekea ukame au mafuriko ambazo zinafanya uzalishaji kuwa mdogo na ukosefu wa masoko. Japokuwa kitaifa nchi yetu inajitosheleza kwa chakula kama nilivyokwisha kusema, yapo baadhi ya maeneo na kaya maskini ambazo zinakumbwa na uhaba wa chakula kutokana na kwamba kilimo chetu bado kinategemea mvua pamoja na matumizi kidogo ya teknolojia za kisasa za kilimo. Aidha, inakadiriwa kuwa zaidi ya robo ya Watanzania wanaishi chini ya kiwango kinachotakiwa cha mahitaji ya msingi. Lakini pia 35% ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana udumavu kutokana na lishe duni. Changamoto nyingine zinahusu ubora, upatikanaji na upotevu wa chakula baada ya mavuno. Kwa upande wa mifugo, changamoto ni tija ndogo, mapato yasiyowiana na wingi wa mifugo tulionayo katika taifa letu, maeneo makubwa ya ranchi ya taifa, ranchi za taifa ambazo hayatumiki ipasavyo, lakini pia tunashindwa kutumia vema fursa kubwa tulionao ya uvuvi katika bahari kuu na maziwa makuu, ufugaji wa viumbe maji na mazao ya misitu na nyuki. Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi wenzangu, sasa kama tulivyoelezwa, maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Na kauli mbiu hii imechaguliwa mahususi ili kutukumbusha umuhimu wa viongozi bora katika kuinua uzalishaji kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Aidha, kwa kuzingatia kauli mbiu hii na changamoto nilizokwisha kuzieleza, ninapenda sasa kutumia fursa hii kusisitiza mambo yafuatayo, na naomba mniruhusu nijikite zaidi kuwakumbusha viongozi wa sasa na wale watakaochaguliwa mwezi Oktoba kuhusu wajibu mkubwa tulio nao katika kukuza maendeleo ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta saidizi. Kwanza, viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Hivyo viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha tunaifanya Tanzania kuwa kitovu cha chakula katika ukanda wa Afrika na kusimamia mageuzi yanayohitajika kufikia malengo hayo. Pamoja na mambo mengine, tunawajibika kuwaelekeza wakulima, wafugaji na wavuvi wetu kuweka nguvu zaidi kwenye mazao yenye thamani kubwa sokoni, kuwekeza katika uzalishaji wa kisasa wa bidhaa zinazotokana na mifugo ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje, kuendeleza uvuvi na ufugaji wa samaki, kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika miundombinu baridi ya uhifadhi na usafirishaji, kujiimarisha zaidi katika kilimo biashara, kuhamasisha uwekezaji mkubwa katika teknolojia za kisasa za kilimo ikiwemo kilimo janja, uwekezaji katika umwagiliaji, upatikanaji wa fedha na mitaji na kutafuta masoko ya uhakika. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, viongozi wanahimizwa kusimamia uwekezaji wa wakulima, uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo. Jambo la tatu, tunawakumbusha viongozi wahamasishe maendeleo ya ushirika na ushirikiano kati ya wakulima au wafugaji au wavuvi na watafiti, maafisa ugani na watunga sera. Tunaamini kwamba jambo hili litawezesha kubadilishana na kuchangiana elimu na ujuzi, rasilimali, mbinu bora na mifano halisi ya kuongeza tija. Jambo la nne, viongozi wote wanao wajibu wa kuhimiza utekelezaji wa sera na mikakati inayowezesha kilimo kukua kwa haraka zaidi, na hasa uwekezaji katika miundombinu wezeshi, utafiti na elimu, lakini pia utekelezaji wa sera zinazowezesha kilimo biashara ili kutengeneza faida na kumlinda mkulima, mfugaji na mvuvi. Jambo la tano ni wajibu wa viongozi kuhimiza wananchi wetu kutumia mbinu zinazoweza kuhimili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine zinazowakumba wakulima. Na hii ni pamoja na kuhimiza matumizi bora ya ardhi, kushawishi wananchi kupanua mawanda ya kilimo, kwa Kigogo tunaita diversification, na kuhimiza zaidi kilimo cha mazao yanayohimili ukame. Jambo la sita, viongozi tunapaswa pia kuweka mkazo katika kujenga nguvu kazi na rasilimali watu yenye ubora kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, kwa kutilia mkazo mafunzo kwa vitendo kwa wakulima, wafugaji wetu na wavuvi, lakini pia mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Aidha, ni wajibu wa viongozi kujenga na kuendeleza taasisi za kilimo ikiwemo ushirika na vyama vya wakulima. Jambo la saba, tunahitaji viongozi makini ambao watakuwa na wajibu wa kufuatilia na kupima matokeo ya utekelezaji wa mipango na miradi ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Aidha, ninawakumbusha kutumia matokeo ya ufuatiliaji na tathmini kuelekeza rasilimali ili zitumike kwa tija zaidi na kufikia malengo. Jambo la nane na la mwisho, viongozi tunawajibika kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wasindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu fursa zilizopo za kupata mitaji kutoka kwenye benki zetu kama NMB, CRDB, Benki ya Kilimo na taasisi nyingine za fedha ambazo tayari zinatoa mikopo nafuu kwa ajili ya kilimo biashara. Aidha, fanyeni jitihada za kuwaunganisha na makampuni ya teknolojia kama SIDO, TEMDO, vyuo vikuu na taasisi za ufundi ambazo zinabuni teknolojia rahisi na nafuu, zikiwemo za kuchakata na kuhifadhi mazao kwa ajili ya kuongeza tija katika sekta hizi. Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi wenzangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwanza kuwahimiza Watanzania Kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, na tufanye hivyo kwa amani na utulivu. La pili, napenda kuwashukuru kwa mara nyingine tena wakulima, wafugaji, wavuvi na wote wanaojishughulisha na kilimo biashara au viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini. Na ninawashukuru kwa mchango wenu adhimu katika maendeleo ya nchi yetu, usalama na uhai wa Watanzania. Aidha, asanteni sana wote mliofika katika viwanja hivi vya Nzuguni kushiriki uzinduzi wa Nane Nane 2025 kitaifa na kutembelea mabanda ya maonesho. Na natumia pia jukwaa hili kuwaalika Watanzania wote katika mikoa ya ukanda wa kati kutenga muda kutembelea maonesho haya hadi yatakapofikia kilele. Napenda kuwahakikishia kuwa hakika mtavuna maarifa makubwa yanayohusu maendeleo ya sekta hizi muhimu sana. Ninawaomba mawaziri husika, waziri wa kilimo, waziri wa mifugo na uvuvi, lakini pia sekta saidizi kufanya tathmini ya kila Nane Nane iwapo yametimiza malengo yake na kama kuna maboresho ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika. Aidha, ninawaomba pia viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni viwe shamba darasa la kudumu, isije kuwa baada ya Nane Nane hapa mkulima anayetaka kuona vitunguu vinavyolimwa kwa utaalamu hawezi kuona chochote. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima ya kutamka kuwa maonesho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane 2025 yamefunguliwa rasmi. Wakulima, wafugaji na wavuvi oye! Kilimo oye!